Na mtazamaji, hatimaye muungano wa Azimio la Umoja siku ya leo umeweza kufanya mabadiliko katika timu yao ya kiufundi ambayo iliweza kuchaguliwa kuweza kusimamia ama kushiriki mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupata ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeweza kufanya mabadiliko kwenye kikosi chao, ambapo yule ambaye anajulikana kama Isabella Kithinji ameweza kuondolewa kwenye kikosi cha kiufundi cha Azimio la Umoja, na ambapo yule ambaye anajulikana kama Lynn Ngugi ameweza kuteuliwa kuweza kushiriki mazungumzo hayo. Ni taarifa ambazo tumeweza kufuatilia kwa kina, na inasemekana kwamba sasa Lynn Ngugi ameweza kuteuliwa kuweza kushiriki mazungumzo hayo kwenye benchi la kiufundi wakati wa upande wa Azimio la Umoja, na ni kwamba ni kikosi ambayo kinaongozwa na yule ambaye ni katibu wa Jubilee, namzungumzia Mheshimiwa Jeremiah Kioni, na kwamba sasa Lynn Ngugi ameweza kuteuliwa upande wa Azimio la Umoja ambapo ameweza kuchukua nafasi yake Isabella Kithinji, ambapo ikumbuka kwamba Lynn Ngugi ni mojawapo ya mwandani wa Bi Martha Karua. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na mabadiliko hayo ambayo Azimio wameweza kufanya siku ya leo.